Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Kuzimu kunaposhiba vifo hupungua duniani. Kuzimu kunapohitaji shibe, majanga yenye kuangamiza roho nyingi kwa mpigo hutokea. Majanga hayo yanaweza kuwa ya kiasili au ya kutengenezwa na mwanadamu. Makaburi ni midomo ya kuzimu. Kuchimba kaburi ni sawa na kufunua mdomo kwa ajili ya kuulisha. Mdomo ni njia ya kuelekea tumboni na kaburi ni njia ya kuelekea kuzimu. Mauaji ya kishirikina huhusisha na kuchimba kaburi la mfano. Iko hivi: mchawi anapopata oda ya kuua, pamoja na mambo mengine, hukuagiza ulete chochote cha unayekusudia kumuondoa duniani, hata mate yake tu yanatosha. Kisha humchukua mnyama yeyote, mara nyingi paka au kuku. Huyu huuliwa na kutolewa kila kitu tumboni, kisha tumbo hujazwa madawa nuizi la kifo cha mhusika. Kitu chake chochote, hata jina lililoandikwa kwa damu, ndulele na kadhalika. Mzoga ule hufungwa na kwenda kuzikwa usiku kwenye saa 5 na kufukuliwa saa 6 usiku. Kisha lile kaburi dogo la paka huachwa wazi. Maana yake ni nini? Sikia maana yake. Ulililisha kaburi lakini ukalipokonya chakula chake na hukulifukia, hivyo litadai chakula chake, yaani maiti. Na kwa kuwa kilichozikwa pale ni mzoga paka, lakini nuizi la kifo ni la fulani pamoja na madawa husika, hivyo kaburi litadai roho hiyo. Mganga atakuelekeza vile vitu uvitoe tumboni mwa mzoga wa paka na kwenda kuvitupa ambako mhusika atapita au njia panda, na kuutelekeza ule mzoga bila kuuzika. Hapo tayari utakuwa roho ya kifo kwa mtu wako, na akikatiza tu amekwisha. Hapa utakuwa umelipa kisasi, lakini roho yake marehemu haitakuacha kamwe. Usijifariji kuwa mganga atazulika, neva, yeye ni mjanja sana. Kuepuka kisasi cha damu ya marehemu, atakwambia kila kitu ufanye wewe. Una mpango wa kumtoa mtu roho? Tafakari mara mbili, kwa kuwa hutabaki salama maisha yako yote. Hii ni HMG, nenda kwa tahadhari.
Comment, like, share, subscribe. Thank you for watching.